Poa, mambo.
Ai, nchi kweli. Hivi Bongo kuna warembo hivi kumbe?
Yeah. Sipendi kamera.
Oh my God. Eh?
Kwamba kusema warembo hawapo, warembo wapo. Imagine. Unaona wewe mwenyewe, ni kweli? Fake, original jamani, niacheni.
Harmonize na waga vitu vyake haja ku DM kweli.
Sana, mara kibao. Ninaongea kwa mtu anakuta anaongea sio wanawake Bongo hamna wanawake wazuri, lakini unakuta anashinda kwenye DM za watu. Umeelewa? Kwa wanawake Bongo wazuri wapo ni wengi sana sana.
Na hizi ni zaidi ya Kajala.
Hapana, mimi sipendi kucompare na mtu, lakini mimi ni mzuri kaka. Mimi ni mzuri kwa msukuma fulani hivi yani. Si unaelewa, unajua sukuma wewe?
Ehe.
Yeah, sukuma tumebarikiwa sana.
Global Exclusive.
Yes, hizi ni ripoti za mtaani bwana. Mambo ni vipi? Mimi naitwa Motel Mwanao. Nimeamua tu leo kukupa surprise ambapo tumeona bwana naye anatukimbia sana, hataki kufanya interview, so nikaona isiwe kesi sana, ngoja tufike dukani kwake alafu tukapiga hodi pia tumuone. Tumekuja tumetinga kwa naye ili tupige naye mastori mawili matatu kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi, na hapa ndo dukani kwake. Umeona bana, nice store penyewe kabisa, na mimi nagonga hodi hapa ili niweze kuingia hapo. Hatugonge hodi, watu tunasukuma afu tunaingia ndani, si ndivyo bana? Hapa ndo dukani kwake mwenyewe, mrembo official Nai, sio mzee wangu? Tuingie ndani alafu tuone inakuwaje kwaje. Hapo tunamuona sister. Mambo vipi?
Poa za kwa vizuri, karibuni.
Uko vizuri? Unaitwa nani wewe?
Naitwa mama mdogo.
Hivi Nai tumemkuta kweli?
Nai? Nai hayupo. Mna appointment naye?
Oh my God. Naona sasa hivi vitu ambavyo kufanya surprise. Tuko tunafanya tu surprise. Unajua tumemwomba interview mara nyingi alafu anakimbia kimbia hivi.
Sasa mpaka uongee naye, mweke appointment hivi hivi uweze ukamkuta.
Alituambia atakuwepo hapa.
Hamna.
Hayupo.
Ungeongea naye hayupo.
Bah, ikasheshe. Design kama Nai hayupo. Ah.
Hi.
Hai, karibu.
Asante, naye yupo.
Hello, mambo.
Poa, mambo.
Ai, nchi kweli. Hivi Bongo kuna warembo hivi kumbe?
Yeah.
Oh my God.
Sipendi kamera.
Bana tunaomba tufanye interview dada yetu.
Hapana, hapana.
Tunaomba, unajua tumekuja tumemtafuta naye afu naye tumemkosa. Sasa tumeona pia mrembo pia umeingia humu ndani unajua.
Asante.
Kwanza kwa majina unaitwa nani kwa?
Naitwa Mary. Mary.
Unaitwa Mary.
Yeah.
Hongera, mrembo sana.
Asante.
Nzuri kabisa, ni kama umeshushwa mtoto wa kike.
Asante, asante.
Oh my God. Kwa hiyo pia ulikuwa unakuja kwa naye.
Yeah.
Bwana, vitu vya kushangaza ni kwamba tulikuwa tupo tumsubiri naye hapa, si ndivyo? Japokuwa tumeambiwa hayupo, kitu kajibu, sasa tukaekae kidogo tuone inakuaje, lakini ametokea mrembo kama bwana sister. Sasa tufanye kidogo mazungumzo na wewe kwa sababu tupo tunatafuta kidogo comment za kuhusiana na Harmonize kuzungumzia Bongo hakuna warembo, hakuna wanawake wazuri kama vile Irene Uwoya. Yaani pekee ambao amewataja ni Irene Uwoya, Hamisa Mobetto na kidogo Mimi Mars ndo ambao wanaonekana kuwa ni warembo zaidi. Alafu sisi tunakutana na kitu kama hiki, unazungumziaje kauli yake?
I say mimi sijazoea kamera jamani. Oh, warembo wapo. Tena ni wengi sana, sema hawapendi kuwa maarufu ya.
Sasa
Kwa warembo ni wengi sana, sio kwamba kusema warembo hawapo, warembo wapo. Imagine. Unaona wewe mwenyewe, ni kweli?
kwa hiyo unataka kuzungumza Bongo warembo wazuri wapo zaidi ambao Harmonize amewataja?
Yeah, wengi sana wapo. Imagine wewe mwenyewe.
Eh?
Yeah.
Ah, ila kweli ama.
Tupo, sio kwamba tupo. Tanzania kuna wanawake wazuri sana sana sana. Sana tena original, sio fake, hawajafanya surgery, walio wengi na hawataki umaarufu na ni wazuri, unaelewa? So hivyo yani kwa mtu anaongea, ninaongea kwa mtu anakuta anaongea sio wanawake Bongo hamna wanawake wazuri, lakini unakuta anashinda kwenye DM za watu.
Kwa upande wako
Umeelewa? Kwa wanawake Bongo wazuri wapo ni wengi sana sana sana.
mimi naomba tukae kidogo tuzungumze kidogo kuhusu ili hapa ili kwa kidogo bana sister, tukae kidogo tuongee.
Sijazoea kamera jamani, natosha ina.
Kidogo tu sister, tunakuomba kidogo tuweke sawa hii kauli ya Harmonize na sasa hivi akiitazama hii video.
So sipendi attention hizo.
Kwa hiyo kwako ya Mchina, ya Dubai au wapi?
Kaka, kweli? Mimi naona.
Ah! Hebu director chukua kwanza tuone. Tuone kama vizuri.
Hii ni fake kweli?
Ah, watazamaji wenyewe watasema kweli. Anasema Harmonize hii ni zaidi ya Kajala.
Hapana, mimi sipendi kucompare na mtu, lakini mimi ni mzuri kaka. Mimi ni mzuri kwa msukuma fulani hivi yani. Si unaelewa, unajua sukuma wewe?
Ehe.
Yeah, sukuma tumebarikiwa sana, mimi ni mzuri.
Kwa hiyo kutokea Moshi au wapi?
Mwanza.
Mwanza.
Hizi kutoka Mwanza. Wewe mwenyewe si unaona? Kitu imejikatia hewa. Shape mashallah.
Kwa hiyo
No fake, original jamani, niacheni.
Harmonize na waga vitu vyake haja ku DM kweli.
Sana, mara kibao. Lakini sitaki kuongelea vitu kama hivyo, lakini yeah, acheni.
Kwa hiyo tukaona DM za Harmonize.
Next time, next time. Hapana.
Kwa hiyo Harmonize kauli yake bwana atuwekee sawa kwamba asizungumze Bongo hakuna wanawake warembo, wapo warembo zaidi, muona bana. Na hapa tumekutana bonge moja la mrembo. Of course, bana mwenyewe sijui kama unasemaje kuhusiana na hili kwa sababu ukimtazama pia yuko hapo anatumia mitandao ya kijamii pia.
Yeah, natumia.
Instagram au wapi?
Daudi 3.
Upo kule pia.
Yeah, nipo.
Uko Insta DM zinakuaje?
Vile sana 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 sana, ni nyingi sana.
DM za kina nani? Mastaa tu au?
Siwezi kutaja mtu kaka. Siwezi. Yeah, siwezi kutaja mtu. DM zipo sana. Tena ambao wanasemea kibongo bongo hamna mademu, lakini ndo hao wanahangaika kakaangu.
Tumeona pia umekuja, tukae kidogo bwana. Naona kama tukae kidogo tuzungumze.
Inatoa
Na tunaona iPhone ziko mbili zote. 10 na ngapi hizo?
15 na 13.
Zote unamilikiwa peke yako.
Yeah.
Za mtu kakuweka mjini au za kwako mwenyewe?
Za kwangu mwenyewe.
Miwani hapo.
Mimi huwa nimeagiza, na huwa ananiagizia kila kitu kutoka Dubai, ya huwa.
Package iko nayo.
Yeah.
Yaani mpaka chini mpaka juu full au umekamilisha.
Ninakuwa na so chini ya 600,000. Yeah.
Hebu tuzungumzie kidogo kuhusu na huduma za Nai. Inaonekana ni mteja wake mkubwa sana. Huduma zake zipoje na vile watu wanapomchukulia mitandaoni na biashara zake anavyofanya ipoje?
Huduma za Nai ni nzuri sana, na yuko poa, yuko peace, anapenda watu, anajali wateja wake, ana huduma nzuri sana. Pia ana nguo nzuri sana zinapatikana kwake. Kwa mimi vyote navaa kwake, nikiona kitu nikipenda namwagiza ananiletea.
Okay.
Yeah.
Kitu gani ambacho huwa ukipendi sana kwa mastaa wa Bongo au warembo wa mitandao wanavyokuwa wanaitumia mitandao? Kitu kipi huwa ukipendi kabisa?
Kitu ambacho sipendi ni vile wana fake life. Yeah. Nakuwa sipendi.
Wewe juzi tumesikia hapo mtoka China, si ndio? Au sio wewe pia tulisikia taarifa zako. Ujaenda China?
Yeah.
Mara nyingi unapenda safari zako za kwenda wapi? Dubai au nchi gani?
Hebu niache kwanza. Acha mambo ya nchi hayo. Mambo ya nchi acha tu.
Yes bana, umepata nafasi ya kumsikiza mrembo huyo hapa, na tulikuwa lengo letu kubwa tukutane na Nai alafu tumemkosa Nai. Sio mbaya, tutamvutia kamba siku nyingine. Anaitwa Mary, umepata kumsikiliza hapa, bonge moja la mrembo, na amekanusha kauli ile Harmonize kusema kwamba Bongo hakuna warembo. Wewe unaonaje kuhusu huyu mrembo bwana? Dondosha comment yako hapo kupitia kwenye page yetu afu uniambie kwa upande wako unaonaje? Kweli tuna warembo Bongo wa kutisha zaidi ambao Harmonize anavyosema, na yule mrembo wake kutokea nchi gani? Kenya?
I don't know.
Ni Kenya Nigeria yule. Vile juzi alimpost akasema hakuna mrembo zaidi ya yule pia.
Nimeona tu lakini sijamzingatia.
Hujamzingatia pia.
Yeah.
Yule anaonekana mtu fulani hivi anafanana fanana na wewe pia, mshepo wa kutosha.
Hii ni original.
Wewe ni original. Zile zinachongwa. Huwa anatengeneza.
Sana.
Hujawahi kuanza kuna kuliongeza?
Oh, no.
Inatosha.
Wanawake wa Kitanzania tumebarikiwa sana.
Wanawake wa?
Kitanzania tumebarikiwa sana sana.
Sasa wanaenda kuongeza kwa sababu nini?
Sijui. Lakini wanawake wa Kitanzania tumebarikiwa sana sana sana. Wewe uone. Wewe uone. Wewe uone.
Nini hiyo?
Kama wanawake Kitanzania wamebarikiwa.
Nimeona kwako. Hakuna noma bwana, mimi nikushukuru tulikuwa na naitwa Mo Tero, nyuma ya kamera nilikuwa na ndugu yangu anaitwa Stefano, anaitwa Mary. Au sio? Tumemaliza.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.